Hadithi nzuri
Namba 43 Abdallah Ali, mchezaji jezi namba 46 Juma.
inasimuliwa na Azam FC na Simba. Timu zinaingia uwanjani zikiongozwa na waamuzi, timu zote mbili zikiwa tayari kupambania heshima, fair play kwa timu zote mbili, kikosi chao kikiongozwa na golikipa Shaban Juma Bakari ambaye anacheza mchezo wake wa pili mara baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Dodoma Jiji. Idi Salum Hassan Abri kutoka mkoani Iringa ndiye ambaye anaongoza safu ya waamuzi. Kikosi chao Miraji Rashid Miraji ameendelea kuanza katika lango na wachezaji wengine wote hakuna mabadiliko. Athmani Bemelengo, kocha ambaye alikuwa sehemu ya benchi la ufundi. Kofi tayari karuhusu mabao matatu katika hatua hii ya nane bora hii leo. Anasubiri kuona nini kitatokea. Kipenga cha mwamuzi Hassan Abri kutoka mkoani Iringa kimesikika kuashiria kuanza kwa dakika 90 za mchezo. Athumani wameanza mapema Simba. Adolf amepiga shuti bado Mwakasanga. Pelboko ndiye anaongoza benchi la ufundi kwa timu ya vijana ya Simba Legend. Azam wanaingia ndani na kwa mpira kule Farid. Bao la mapema kabisa likifungwa na Farid na Abdallah Ali Mkude. Imekuwa ni mapema katika shambulizi ambalo halikuonekana kuwa na madhara sana kwa upande wao. Upande wa Simba, angalia namna ilivyokuwa. Iliwekwa cross ndefu huku ndani, akashindwa kuondosha Joseph Luoga. Adnan Rashid akaiweka upande wa pili, akatokea Farid Yahya. Pasi yake ikaenda kukutana na Abdallah Ali Mkude.
Goli kwa Azam FC
Utulivu mkubwa ndani ya box, Adnan Rashid, pasi moja tu, one touch.
limefungwa na mchezaji jezi namba 43 Abdallah Ali Mkude.
Farid Yahya akairejesha Abdallah Ali Mkude, akaandika bao la 9 kwa upande wake.
Azam FC 1, Simba Sports 0.
Wapi mali? Weka ndefu huku ndani katika eneo la hatari. Huyu hapo Athmani Idi, mabao matano katika mguu wake. Alifanyiwa madhambi na Adnan Rashid unayemshuhudia hapo ya pale Sweden. Angalia namna ambavyo alinyanyua mguu kwenda kumkita Sharifu Wilson. Adolf ameweka ndani kule. Ahmed Ali yuko pamoja na Swabri pamoja na Chiko. Amepimba kweli kweli. Tobias Sebastian ikamkuta Abdallah Ali Mkude. Angalia namna ambavyo Adnan Rashid pasi yake moja tu na mguso mmoja wa Farid Yahya ulitosha kuwazubaisha walinzi wa Simba. Himid Mao Mkami yuko katika mechi hii pia, naye vile vile akishuhudia kile kinachotokea. Mwakasanga weka kona ndefu huku ndani juu juu, ameruka kichwa kurudisha mpira, bado mepaa juu. Shaban Juma na kuweka vyema mpira katika eneo lake, analalamika akishika sehemu ya goti lake, kadi ya njano. Shabani alipokea mpira lakini Idrisa Idi. Sharif Wilson weka cross ndani, ana kadi ya njano. Angalia kwa namna ilivyokuwa. Walisukumana akaenda chini. Reed ya nani bora, lakini tukio hilo linakuwa ni tukio la mwisho kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza ya mabadiliko.
Half time. Dakika 45 za
Tayari kipenga chake kimesikika kuashiria kwanza. Angalia namna ambavyo Adnan Rashid alikuwa anajaribu kumtoka mlinzi wa kushoto Joseph Luoga. Ismail imekula nguzo. Angalia kwa namna ambavyo cross ya Joseph Luoga ilienda kumkuta Benjamin Ramadhani. Sasa Yanga ya vijana walitoa bingwa mara mbili mfululizo pasi na kupoteza. Piga pasi kibao kata Benjamin Ramadhan ya mipira ile. Weka kona ndefu kundani, ruka kichwa. Hapo katika umiliki wa mpira. Farid bado na mpira. Farid Yahya bado. Athmani Shila, lakini tayari alikuwa katika eneo la kuotea wakati anaopokea mpira. Penyeza pasi kumtafuta Jabir Abdallah, amemwacha Loshad, amekuwa chini. Mwamuzi anaingia mfukoni, kadi ya njano. Angalia namna ambavyo Jabir Abdallah amehama upande kutoka kushoto amekuja kulia. Nutmeg, mpira ukipita kati kati ya miguu ya Noshad. Amehama Athumani Bemelengo, amesema hama naye mwanangu, hiyo ni bampa tu bampa. Safari na muziki. Athumani Shila! Wow!
Wow! Hii haijatoka chimbo, hii haijaokotwa, hii imepikwa kutoka katika maabara ya kukuza vipaji ya Azam FC. Athumani Bemelengo anafurahia kile ambacho vijana wake wanakifanya. Miraji Rashid haamini kama tayari ameruhusu bao lake la tano msimu huu katika nyavu zake. Angalia Athumani Shila Makala alimwangalia Miraji akaona amekaa upande ambao hawezi akaukuta mpira katika nia post. Shuti lake kali likaenda kugonga mlingoti nguzo ya pembeni na kwenda kuzibusu nyavu za mnyama. Azam FC 2. Sharif weka juu juu kule, mpira wa kichwa ametoka kwa Ramadhan, bado katika eneo la hatari, bado inapigwa shuti kule, amecheza kipa Benjamin. Ochi lile lilikuwa haamini Tobias Sebastian, mikono juu ya kichwa. Angalia pochi hilo, iliwekwa cross, mpira mrefu akaucheza mlinda lango ukatoka kwa Benjamin Ramadhani. Idris Saidi Rashid, shoti lake kali likaishia katika mikono ya Shaban Juma akiwa anatazamana yeye na lango. Weka pasi kwake Jabir, Jabir Abdallah, Jabir Abdallah na Ashraf Kibeku kafanikiwa, akaweka cross ndani, ameruka kichwa Benjamin Ramadhan. Ahmed Ali anafurahia kile anachokiona. Athumani Bemelengo anapiga makofi kuhamasisha watoto wake, wanaye, vijana wake, licha ya kuruhusu bao hilo la kichwa. Benjamin Ramadhan akiandika bao la 30 la Simba katika michuano hii ya Under 20 tangu hatua za awali. Cross ya Jabir Abdallah ilitoka katika kichwa cha Benjamin Ramadhani. Wekwa mpira mrefu kule, ameruka kichwa, bado katika eneo la hatari. John Raphael Bocco anakuna kichwa. Hili ndilo tukio ambalo walidhani Simba wangepata penati ya Medi Kindamba. Tukio hilo ndilo linakuwa tukio linalohitimisha Mzizima Dabi kwa upande wa vijana wenye umri chini ya miaka 20. Hassan Nabri kutoka Iringa amepuliza kipyenga. Benjamin Ramadhani mfungaji pekee wa bao la Simba yuko chini kama ilivyo kwa Shaban Juma ambaye timu yake imeibuka na ushindi.
Azam FC 2, Simba Sports 1.
Athumani Bemelengo anaenda kumpongeza fourth official kwa kazi kubwa iliyofanyika pamoja na waandamizi wa benchi la Simba. Abdallah Mnumba yuko chini akiwa na hema mara baada ya kazi kubwa ya kuwapeleka Azam nusu fainali, wakienda kutafuta ubingwa wao watano, wakiwa wametoa mara nne ubingwa wa michuano ya ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 20. Hivyo ndivyo ambavyo mchezo unakuwa umetamatika. Fair play, mchezo wa kiungano mara baada ya mchezo kumalizika kwa Azam FC kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Benjamin Ramadhan kwa upande wa Simba akifunga, lakini kwa upande wa Azam ni Abdallah Mkude na Athmani Shila. Mchezo umemalizika hivyo, Mzizima Dabi, Azam 2 Simba 1. Ulikuwa ni wakati wangu Petro Mzigo.